Kinyume kabisa cha maandiko, lakini pia haifai kuwa hivyo, na huenda wanaofanya hivyo wanakosea na wanastahili adhabu nzito, na kwa Mwenyezi Mungu wataweza kuadhibiwa kwa kile ambacho wanakifanya kwa design hii hapo. Huyo ni Mwijaku, na tumeshuhudia hivi karibuni watu maarufu mbalimbali wameandaa iftari, lakini pia taasisi mbalimbali akiwemo Kajala Paula wameandaa iftari, lakini pia Cherina wameandaa iftari, Saidi Saidi na wengine wengi ambao waliandaa iftari kwa ajili ya kufuturu na watoto yatima ama watu wengine wasiokuwa na mahitaji maalum au wale ambao hawawezi kukidhi kupata iftari hii katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Mwijaku amezungumza na kusema, na nyie ambao mnaandaa iftari kwa kadi hiyo imekuwa ni kitofauti na ni kinyume kabisa kwa mujibu wa DC ama influencer huyu ndugu yetu Mwijaku. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho Mwijaku amekizungumza? Je, ni sahihi ama si sahihi? Upande wako unaonaje? Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana kwa kile ambacho Mwijaku kazungumza.